Zangu Waislamu, ni adhabu gani atazipata ndani ya kaburini mwake mtu ambaye atekeleze ibada ya swala? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, adhabu ya kwanza, kaburi itambana, mbavu yake ya kushoto na mbavu yake ya kulia zitapishana, kaburi itawashiwa moto na ile maiti atazungushwa juu ya makaa ya moto usiku na mchana. Wadugu zangu Waislamu, hizo adhabu mtu ambaye atekelezi ibada ya swala atazipata. Kwanza, kaburi itambana, na cha pili, kaburi itawashiwa moto usiku na mchana, na adhabu ya tatu ataletewa nyoka kubwa, na hiyo nyoka jina yake ni Shujaa wal Aqra. Mtume anasema ainahu minan nar, jicho lake ni ya moto na kucha zake ni za chuma, na urefu wa kucha zake ni siku moja, ni siku moja. Mtu ambaye atekeleze ibada ya sala atazipata adhabu hizo. Ndugu zangu Waislamu, tuswali ili tuekweke adhabu ya kaburini. Adhabu ya kaburini ni kali sana, na nimeitaja adhabu ya kaburini. Ndugu zangu Waislamu, tuswali.